Wanafunzi wa darasa la saba wanaonyesha vipaji vyao vya kuimba kaswida na kusoma Korani tukufu katika mahafali ya darasa la saba shule ya msingi Mtambani jijini Dar es Salaam.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Wanafunzi hao wanasema wapo tayari kwa mtihani huo na kuwashauri wenzao kote nchini kujiamini.
Tusiogope wala tusiwe na hofu kwa kuhamishwa kituo, tuwe tunajiamini vile vile kama tulivyokuwa tuko hapa Mtambani.
Jiandaa vizuri na uhakika kwa tulivyofundishwa lazima tutajitahidi. Wazingatie mambo waliofundishwa na walimu wao.
Ujumbe unatolewa kwa vijana hao.
Wakawe watulivu mtaani na wazazi wawape ushirikiano watoto, wasikae tu nyumbani. Mara watakapomaliza mitihani yao, basi tuwatafutie vituo vya kujisomea wakati wakijiandaa na kwenda sekondari mwakani. Tusiwaweke nyumbani, tuwatafutie vituo vya kusoma, wanahitaji kuendelea.
Wazazi kote nchini wanahimizwa kuzungumza na vijana wao ili waongeze kujiamini katika mitihani hiyo.
Wazazi majumbani, nawaomba sana wakae na watoto, wawatie moyo pamoja na kuwaweka vizuri. Kuna kitu tunaita examination fever. Tunaomba kwa uwezo wa Allah isiwepo kwa watoto wetu wa Tanzania wote kwa ujumla.
Kama mzazi, napenda kuwapa ujumbe watoto wote Tanzania nzima, awe Muislamu, awe Mkristo, awe mpagani, awe hana dini, wajitahidi kufanya mtihani kwa utulivu, wapate ufaulu mkubwa. Tanzania tupate viongozi walio bora.
Dua njema ikaenda kwa vijana wa darasa la saba kote nchini.
Mwenyezi Mungu, dua hii wasimamie vijana wetu wakifanya mtihani wawe watulivu ya Rabbul Alamin. Wajaze utulivu katika mtihani wao, wajaze ufahamu, wakumbuke walichofundishwa na walimu wao. Mwenyezi Mungu wafaulishe ufaulu wa hali ya juu kabisa watoto wetu ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu waongoze, waeputoshe balaa, waondoshe maradhi.
Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.